Naam, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, wa ba'd. Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala. Anasema hapa babul ibradu fi dhuhuri min shiddati al-harr. Iko ruhusa ya kuichelewesha dhuhuri kwa sababu ya joto kali, na hii iko kule Uarabuni. Uarabuni inafikia kipindi joto linakuwa kali mno, hata kutembea barabarani huwezi kabisa kutoka, labda utoke hapo uende mtaa wa pili wa tatu huko, jua namna lilivyokuwa kali. Sasa iko nafasi hii ya kuichelewesha dhuhuri mpaka kupoe kidogo. Alhadithu at-tasi'u ba'da al-mi'a an Abdullah ibn Umar, kutoka kwa Abdullah ibn Umar wa Abi Huraira radhiyallahu anhum, an Rasulillah, kutoka kwa Mtume sallam anasema idha ishtadda al-harru, iwapo joto litakuwa kali, fa abridu, basi kwanza kupatikane kupoa, an salati, na kuna kuswala, yani fanyeni kidogo kupoe, alafu ndio nakwenda kuswali dhuhuri. Kwa nini? Fa inna shiddata al-harri, kwani joto kali sana, min faihi jahannama, ni katika pumzi, yani kupumua kwa jahannam. Likipumua kwa jahannam kule, huku ndio joto. Maana ilivyo joto, huo moto unavyotokota huko, sawa sawa kama vile ilivyo viwandani mle, kuna mabwera mle yanaochemsha maji ya moto au yanaochemsha mafuta kwa ajili ya mitambo mle. Sasa inachemka, ikifikia kiwango chake, alafu kuna zibuka sehemu fulani ili kupunguza ule upepo uliojaa mle ndani, alafu ikifikia kiwango chake inafunga. Kuna vitu vinafunga namna hiyo kule, upepo ukijaa sana unafunguka. Ndio ilivyo jahannam, joto likizidi kule linapumua. Sasa ikipumua huku kivumbi sisi duniani. Ndio maana ya Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema sasa dhuhuri ipoze, isubirini kidogo, na hasa kule Warabuni. Anasema ruhu salatu walubuha, roho ya swala na kile kiini chake hasa alkhushu'u wa ihdharu alqalbi fiha. Swala hasa roho yake ni ule unyenyekevu na kuhudhurisha moyo. Sasa ikiwa kwenye joto namna hiyo, mtu atashughulika, hawi hadhiri pale kwenye swala, na lubu ya swala kuwa hadhiri na khushu'i, sio unashughulishwa na jambo lingine huko. Yanayopatikana katika hadithi anasema istihbabu taakhiru salati dhuhri min shiddati alharri ila an yabrada alwaqt, mpaka kupata ubaridi kidogo.
Ni kupendeza kuichelewesha dhuhuri wakati joto kali, ndio yanayopatikana katika hadithi hii. Lakini huko sisi naona huko hakuna joto, kiasi tu, iwe mchana iwe usiku, namna moja. Lakini Uarabuni haya madude haya ya kupoza hewa haya ni jambo la kawaida, si kwamba eti mtu ana uwezo, hapana. Haya vya kupozea nini haya madude haya, sio haya mafeni, yale ya kutia baridi mpaka chooni. Vinginevyo kama hakuna kule, ukitoka kama umemwagiwa maji, joto lilikuwa kali. An Anas ibn Maliki radhiallahu anhu qala, Anas anasema kunna nusalli ma'a Rasulillah, tulikuwa tunaswali pamoja na Mtume sallama. Maana yake Mtume ndio aliyekuwa anatuswalisha. Ilikuwa fi shiddati alharri, katika joto kali. Fa idha lam yastati ahaduna, kama mmoja wetu hakuweza, mmoja wetu kama hakuweza, ayumakina jabhatahu, kuweka uso wake pale minal ardhi, katika ardhi, kwa sababu ya joto panaunguza, basata thaubahu, basi mtu hutandika nguo yake, fayasujuda alayhi, akasujudia pale. Yani kuweka uso mahala chini, mtu anaungua. Itokea hivyo. Anasi anasema kunna nusalli ma'a rasulillah, tulikuwa tunaswali pamoja na Mtume wa Mwenyezi Mungu fi shiddati alharri, katika joto kali. Fa idha lam yastati ahaduna, kama mmoja hawezi ayumakkina jabhatahu, kuweka uso wake fi minal ardhi, katika ardhi, kwa sababu ya panaunguza, basata thaubahu, basi hutandika nguo yake, fasajada alayhi, akasujudia pale. Ilikuwa hivyo. Rawahu al-Bukhari. Anasema ile hadithi ya kwanza si inapingana na hii ya pili? Au hatukusikia hapo mwanzo ilivyosema? Mwanzo inasema wakati wa joto kali tusubiri baridi kidogo iingie, tusali dhuhuri. Hapa hadithi anasema tulikuwa tunaswali sisi na Mtume sallama katika joto kali mpaka mmoja wetu anaposhindwa kuweka uso pale anatandika nguo, si ndivyo ilivyosema hapo eh? Sasa wanasema hapa maulama, ikija namna hii, wa ahsanu ma qila fi dhalika ma dhahaba ilayhi jumhur anna al-afdala fi shiddati al-harr al-abrad kama fi hadithi Anas. Imechukuliwa hadithi Anas, inapokuwa kuna joto kali basi bora kusubiri yani kidogo kupoe, kama hadithi aliyokuja kutoka kwa Anas, annahum kanu yubdiruna bisalati, walikuwa Wakisubiri kwanza kuingia ubaridi. Walakin hararatul ardhi baqiya, pamoja na hivyo lile joto kwenye ardhi pale bado lipo, kama jua kali mpaka saizi, pengine ukikamata ardhi ya moto wewe si tatizo hilo. Babu qada'i salati faita fatajiluha, kulipa swala iliyomfutu na kuiharakisha kulipa. An Anas ibn Maliki, Anas ibn Malik anasema radhiallahu anhu qala qala Rasulullah, Mtume Mwenyezi Mungu amesema, man nasiya salata, mwenye kusahau swala, kuisahau, falyusalliha idha dhakaraha, basi na swali pale atakapoikumbuka. Amesahau, yeye anaendelea na shughuli zake, dhuhuri imepita mpaka alasiri, alafu mimi sikuswali dhuhuri kwa kusahau, basi na swali atapokumbuka. La kafarata laha illa dhalika, hakuna kafara yake isipokuwa kulipa tu ndio kafara yake, hakuna njia nyingine ya kufanya. Watala, akasoma Mtume sallama qauluhu ta'ala, wa aqimis salata lidhikri, swali kwa ajili ya kukumbuka. Walimuslimi, na hadithi kutoka kwa Muslim, man nasiya salata au nama anha, mwenye kusahau swala au amelala akaamka kumepita wakati, fakafaratuha an yusalliha idha dhakaraha, kafara yake ni kuswali pale anapokumbuka. Sasa akiamka. Fa idha nama ani salati, na akilala mtu akaiacha swala au nasiha au ameisahau, hatta kharaja waqtuha, mpaka ukatoka wakati wake, faqad saqata anhu al-ithma li'udhurihi, amepomokewa huyo dhambi kwa udhuru huo. Kama umelala kuamka wakati dhuhuri ishapita, basi nenda kaswali, huna dhambi. Maneno mengi ya maulama juu ya kulipa haraka haraka. Sasa hayo maneno ya kawaida, sema atailipaje na je, haraka haraka au kwa wakati anaoona kwamba unafaa. Babu jawazi imamatun mutanaffilu bilmuftaridhi. An Jabir bin Abdullah, Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhuma anasema anna Muadh ibn Jabal, Muadh ibn Jabal kana yusalli ma'a Rasulillah fil isha'i al-akhirah, alikuwa Muadh ibn Jabal akiswali na Mtume msikitini huku katika Isha ya mwisho. Isha ya mwisho ile magharibi na Isha yote zinaitwa zile Isha zote hizo. Thumma raja'ahu thumma yarji'u ila qaumihi, alafu akishaswali kule anarudi kwa jamaa zake, fayusalli bihim tilka salatu, alafu anawaswalisha wale kwa swala hiyo.
Zamani ilikuwa msikiti ule wa pale Madina ambao Mtume yupo na watu wengine wako mbali kidogo, watu wazima, wagonjwa. Sasa humuomba Mtume sallama kujenga kajimsikiti kwa mswala huko, isipokuwa ile swala la Ijumaa kama swala ya mkusanyiko mkubwa wanakuja pale, lakini swala za kawaida waswali kule kwao kule. Basi Mtume huridhia hilo, ndio basi wanajenga msikiti kwenda kuweka utabaruku wa swala siku moja pale, basi wanaendelea. Alafu anawasimikia imamu, imamu wenu huyu. Ndivyo inavyokuwa. Sasa Muadhi alisimikwa huko kwa jamaa zake, lakini Isha anaswali na Mtume huko. Akishamaliza ndo anarudi kule kuwaswalisha watu wake kule. Hilo linakubalika, ndio maana yake hapo. Huwezi kusema mimi nishaswali basi. Hata wewe ukitoka huko mathalan umeswali Isha, umekuja hapa umekuta Isha haijaswaliwa, basi nawe unaswali Isha ile, lakini faradhi yako ile. Hiyo ni sunna. Wala usema mimi nakaa pembeni bwana, si nishaswali bwana. Wewe hutaki fadhila. Ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo mtu anaweza akawa imam, yeye anaswali sunna, mwingine anaswali faradhi, anayemfuata. Muadhi si ile faradhi yake ya Isha ya pale anayoswalisha wale si ni sunna kwake? Ndio Muadhi. Wanaoswali huku wanayemfuata ndio faradhi yao ile, inafaa. Hata kinyume chake. Hata mtu umemkuta akisimama pale usali rakata lillahi ta'ala sunna kabla au baadia, wewe unataka kulipa hapo, mfuate upate jamaa, si vibaya. Ndio hili hapa tunaongea hapa. An Jabir bin Abdullah radhiallahu anhuma anna Muadh ibn Jabal kana yusalli ma'a Rasulillah, alikuwa anaswali pamoja na Mtume sallama al-isha al-akhirati, isha ya mwisho. Akishamaliza, thumma yarji'u ila qaumihi, kisha hurudi kwa watu wake kule, fa yusalli bihim, akawaswalisha tilka salata, swala hiyo hiyo ya isha. Kanat manazili Bani Salama, kanat manazili Bani Salama, ilikuwa majumba ya Bani Salama hao jamaatu Muadh bin Jabal, jamaa Muadh bin Jabal al-Ansari, kharijul Madina, ilikuwa nje ya mji huo, ndio kwa maana walitaka waswalie wao huko. Wa kana Muadh radhiallahu anhu shadidu raghaba fil khairi, huyu Muadh bin Jabal alikuwa mpenzi mno wa khairi. Fakana yahrusu ala shuhudi salati ma'a nabii sallama, yeye alikuwa anapupia sana kuwaswali swala pamoja na Mtume, hataki mkose Mtume yuko mbele au kwingine, yeye aswali nayo jamaa ya Mtume sallama. Thumma baada an yuadda alfaridha, kisha baada ya kuswali ile faradhi pale khalfa nabii, nyuma ya Mtume sallama, yakhruju ila qaumihi, basi hurudi kwa jamaa zake, fa yusalli bihim tilka sala, anawaswalisha swala ile ile. Kwa nini? Alikuwa anapenda kwanza apate fadhila na kuswali na Mtume sallama. Kule atapata jamaa pia, anaweza kupata jamaa kule, haina tatizo, lakini kwanza apate jamaa ya huko. Fatakunu nafilatan bihaqihi, sasa ile kwa yeye itakuwa ni suna. Wa faridhatu bihaqi qaumihi, na ni faradhi kwa haki wale jamaa zake anaowaswalisha. Wa kana dhalika ya'lamu nabii sallama wa yuqirruhu alayhi, hili alikuwa analijua Mtume sallama na alikuwa analikubali. Hakusema bwana mbona mbagana. Huyo nimepata baraka ya Mtume sallama. Huyo unaweza kuswali wewe popote Isha, ukaenda msikiti mwingineo ukaswali Isha, ukakuta watu hawajaswali pale na ukajiunga, lakini hii kwako ni suna, ya kule ndio faradhi. Muda baba.
An Abi Huraira, kutoka kwa Abi Huraira radhiallahu anhu qala qala Rasulullah, Mtume Mwenyezi Mungu anasema la yusalli ahadukum, asiswali mmoja wenu, fi thawbin, katika nguo alwahidi moja, laisa ala atiqihi shay'un minhu shay'un, hana juu yake chochote. Yaani amevaa nguo kama hivi tu, shuka moja, huku kuko wazi, si kwamba yuko uchi. Kwa nini? Almatlubu min almusalli, inavyotakiwa anayeswali, an yakuna ala ahsani hay'a, awe katika pambo zuri, katika picha nzuri. Mswali wewe unaswali mbele huyo kuna Allah subhanahu wa ta'ala, unaongea na Mungu, basi uwe katika picha nzuri, sio uko ovyo ovyo umevaa kindeketea humu unaswali. Si kwamba huko uchi, uko uchi, ndio maana yake hapo. Faqala ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala anasema ya bani adam khudhu zinatukum inda kulli masjidin, chukueni mapambo yenu mbele ya kila msikiti. Maana yake mnapokwenda msikitini mvae vizuri, sio unavaa kindeketea ndeketea tu. Mradi si nimejistiri, sawa umejistiri, lakini wewe ukoje? Ndio kwa maana kila mmoja ana nguo yake ambayo inalingana na yeye. Mwingine amezoea kanzu, kofia, siku kumwona amevaa singlendi tu na suruali utamshangaa. Na wapo watu wanaotembea tu na singlendi makwapa nje barabara anakwenda, uko vizuri tu. Lakini mwingine hawezi kabisa hata kutoka uwani hatoki. Kwa hiyo wewe ujue, mimi hali yangu hii, nguo yangu ya aina hii. Haiwezekani kwa msikitini umevaa kisinglendi makwapa nje. Namna gani? Kwani nguo huna wewe? Sio vizuri. Unapokwenda kwa umeitwa wewe kwa manager huko unafika kutoka namna hiyo, kikwapa nje, singlendi, manager anakuita huko, na wewe unataka kazi kule. Thubutu yako. Mtume anasema anayosimama katika swala yunaji rabbahu, anaongea na Allah subhanahu wa ta'ala. Shetu na adabu ya kila hali, mavazi yako ya mazuri. Ndio hapa. Si kwamba yuko uchi mtu huyo. Uchi mabaina surra wa rukuba, kati ya kitovu na magoti mawili. Yakiziba hapa, wewe unaambiwa huko uchi. Unatoka nje pale, si tatizo. Lakini sasa mzee kama huyu anaweza kutoka nje, tumbo nje pale, si hata mtamshangaa. Amevaa kiguo kipenzi mpaka humu na tumbo, na afu tumbo nje, hata akatembea ende kule, sio tutashangaa huyu mzee vipi jamaa? Hayuko uchi, lakini ana stara huyo. Sasa kwa nini watu wamshangae? Sio sawa, ndio maana yake. Au mkute mufti kama vile Mufti Ahmed Abubakar Zuberi amevaa pensi namna hii, alafu na kofia namna hii ile na fulana, yuko barabara anatembea, si watamshangaa watu wote? Si sawa yake ile kabisa. Lakini wengine matatizo. Walidha, na kwa sababu hiyo, fa inna nabiyya sallama, Mtume sallama, hatha almusalli, amemuhimiza mwenye kuswali, ayusallia, ni kuswali, wa atiqahu makshufa, alla yusallia wa atiqahu makshufa, sehemu hii iko wazi. Amehimiza hilo isiwe hivyo. Fa ma wujudi ma yasturuhuma, Lakini pamoja na kupata cha kujistiri kipo, lakini ameacha tu. Kama hakuna, hamna tatizo. Wanaha ani salati fi hadhihi alhal, pia amezuia kuswali, amekataza naha katika hali hiyo. Wa huwa hali yeye waqifu baina yadillahi yunajihi. Naona hapo amesimama mbele ya Allah anaongea naye. Shetu na adabu ya kila hali, nguo zako, usimamaji wako na heshima. Imamu Ahmad yeye anasema kwamba kujistiri namna hiyo ni wajibu. Imamu Ahmad katika swala zikae ovyo ovyo tu. Haya, kituo Allahu rasul alam. Kama hivyo Waislamu. Alhamdulillahi rabbil alamin, salatu wassalamu ala rasulillah sallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma zidna ilma warzuqna fahma. Sallu sallim ala sayyidina Muhammad sallam.